Mheshimiwa Makalla wakati ananikabidhi hii timu, miongoni mwa mambo ambayo alinieleza, alisema yeye ni mshabiki mkubwa wa timu ya Simba, lakini hajataka mambo ya Simba yaingie ndani ya timu ya Pamba. Na mimi nasema, na wala sio fedha ya kusema, mimi ni mshabiki mkubwa wa timu ya Yanga, lakini timu ya Yanga haina uhusiano wowote na timu ya Pamba. Na kiongozi yoyote atakaye tuingiza kwenye ushabiki wa vilabu vingine ndani ya timu hii, tutamuondoa mara moja. Timu ya Pamba sio tawi la timu yoyote, ni timu ya ushindani. Tutaunda timu yenye ushindani, yenye uwezo wa kushindana ndani ya kiwanja na yenye uwezo wa kutoa burudani kwa wanamwanza na kwa Watanzania. Timu hii ilishawahi kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo hatuna mashaka, tunataka turejee tulikotoka. Kwa hiyo Engineer Hersi ni rafiki yangu, nitamwomba ushauri. Timu yake inafanya vizuri, tujifunze mazuri yake. Lakini Murtaza Mangungu ni kaka yangu, tunatoka naye wote Lindi, tumehudumu naye wote bungeni, na yeye nitamwomba maoni yake, kwa nini timu yake haifanyi vizuri, ili tujue mazuri na mabaya, halafu sisi tuingie katikati. Unapotaka kusoma ni lazima usome mazuri, usome yasiyofaa, ili ufanye maamuzi yenye hekima na busara. Kwa hiyo sisi, wao kwa uzoefu wao watatusaidia, lakini hawatakuwa sehemu ya kuingiza influence yao ndani ya timu zetu. Pamba itabakia kuwa Pamba Jiji. Sasa wito wangu mimi mkuu wa mkoa, dhamana na majukumu niliyopewa ilikuwa ni kuifanya Pamba irudi kwenye ligi kuu. Kazi hiyo tumeimaliza. Nitumie fursa hii kwa niaba ya wanamwanza kumshukuru sana mwanzilishi wa mkakati Mheshimiwa Amos Makalla. Alifanya kazi mzuri, kazi yenye heshima, tunaithamini, tunaitambua, tunaamini mchango wake bado upo. Tutaendelea kuwasiliana naye kwa mawazo mazuri aliyokuwa nayo ili tuingie kwenye ligi kuu tukiwa timu moja, timu imara, yenye umoja, yenye mshikamano. Pamba oye! Mwanza oye! Kwa hiyo sisi kuanzia leo ni washauri, hatutataka kuwa watu ambao tuko tunajihusisha moja kwa moja na masuala ya uendeshaji wa timu. Ni lazima timu iendeshwe kisasa, kisomi, kwa kufuata taratibu za uendeshaji wa timu. Hatutataka sisi wanasiasa sasa tuingie kwenye kutengeneza timu. Tunataka utaalamu. Kwa hiyo Kibamba, kamati yako yenye wataalamu na watumieni wataalamu na wastaafu wa Pamba veteran wawasaidieni ili muunde timu imara. Sisi kazi yetu ni kuja kuulizwa tu ushauri, na unapoomba ushauri sio lazima ufuate ushauri. Tunataka timu iwe huru, management ijiendeshe, na sisi wanasiasa tukae pembeni. Kazi yetu ilikuwa ni kuwasaidieni ili muweze kurudi. Mmesharudi. Kazi ya usimamizi na uendeshaji sio kazi ya mkuu wa mkoa, sio kazi ya ofisi yangu, ni kazi ya wamiliki wa timu ambao ni jiji la Mwanza. Sasa Kibamba, najua utaunda management bora ya uendeshaji wa timu, na sisi tuko pembeni, tutakushauri, lakini hatutakuingilia. Lakini leo kupitia hadhara hii, mkurugenzi wa jiji na ofisi yangu, ninatangaza kwamba tufanye sensa wale wachezaji wote waliochezea Pamba kwa miaka yote ambao bado wako hai, wajengewe utaratibu wa kuingia viwanjani hapa Mwanza bure, watengenezewe kadi maalum, watakuwa wao wanaingia hapa kiwanjani bila malipo yoyote. Malipo yao ni jasho waliolitoa kuiunda timu ya Pamba na kuifanya Pamba iandike historia katika mkoa wa Mwanza. Na ofisi yangu pia Itasaidia kupatikana kwa bima ya afya kwa wachezaji hao wastaafu, ili wastaafu waishi vizuri, wasiishi kwa mashaka. Akisha staafu anahitaji kulelewa. Zembwela, si kweli bwana? Si ndio? Maana ukishastaafu magonjwa ni mengi. Tuwaenzi pia hawa wastaafu wetu. Mwisho nataka niseme, mimi mkuu wa mkoa sita entertain majungu na fitina katika soka la mkoa wa Mwanza. Nataka umoja, upendo na mshikamano. Nyinyi watu wa TFF na chama cha soka, kama mmemaliza uchaguzi, Biblia inasema kura humaliza mashindano. Kama mashindano yameshakwisha, sasa basi msubiri uchaguzi mwingine. Narudia tena, na ili tusigombane, nataka mnielewe vizuri. Mimi sipendi machungu, sipendi fitina, napenda maendeleo. Na Rais Samia Suluhu Hassan ni mpenzi wa maendeleo. Na kazi yangu kubwa ni kumheshimisha rais hapa Mwanza, ili wana Mwanza waone kwamba rais ameleta mtu sawa sawa. Na mimi ninaamini kazi ya uwezo na uongozi ninauweza. Kwa hiyo watu ambao wanajiandaa baada ya timu kupanda kuleta fitina na majungu, ninaifunga milango yao hapa hadharani.